Eunice kutoka Migori.
Yes. Yes.
Habari ya asubuhi mpenzi.
Vizuri.
SMS yako ya penzi mita mama tumeipata.
Eh.
Umesema kwamba I am Eunice kutoka Migori.
Yes.
Aki Mwashumbe na Mwakideu mnisaidie kujua kama napendwa.
Ndio. Eh.
Ukasema jamani naumia.
Sana.
Mwenzangu anaitwa Gibson, nambari yake ya simu ndio hii.
Mhm.
Kwa hivyo Gibson anakuumiza sana mamangu jamani.
Sana.
Anakuumiza kivipi huyu Gibson?
Tangu tuanze kukaa na yeye saizi ni 1 year.
Kwa hivyo mnaishi pamoja nyumba moja.
Eh, tunaishi pamoja.
Is he your husband?
Kulingana na mimi najua hivyo, lakini tumekuwa na challenges. Ukimuuliza anasema there is no marriage.
Yeye mwenyewe anasema there's no marriage.
Eh.
Kwani mkianza kuishi pamoja, what was the plan?
Ndio. When he was chasing me aliniambia anataka bibi, age yake, like pressure from parents ati anafaa kuoa. So aliniambia hataki msichana wa kuchezea, anataka bibi.
Okay.
Okay, kwani age yake ni gani?
Ako na 29 years.
Na wewe?
26.
Kwa hivyo ukakubali ombi lake.
Nilikubali kwa sababu hata mimi by that time I was single.
Wewe pia ulikuwa uko single, pia you're looking for somebody ambayo ni serious.
Eh, sasa mimi ni single mother na yeye pia ni single father. So akaniambia amekuwa na break up na mimi pia nilikuwa na break up, so we can make a team.
So at that time wewe uko na nyumba yako na yeye yuko na nyumba yake.
Eh, yes, sasa alikuwa anaishi Nairobi na mimi ni Migori.
Okay, so mkamua mwanze kuishi pamoja.
Alidecide ni move in.
So ukakuja Nairobi.
Eh, nikakuja Nairobi.
Mtaa gani?
Makongeni.
So ulikuja na mtoto na virago vyako vyote kutoka Migori.
Eh.
Ulipokuja mambo yalikuwa namna gani katika hiyo nyumba?
At first it was just love in the first place.
Okay.
Aha.
So it was last year August.
Ndio.
Ndio.
Kufika January vitu zikaharibika tu kabisa.
Ndio.
Ndio.
Kwanza unajua job yake ni job anaweza tumwa mahali for 3 weeks, 1 month.
Yes.
So 12 of December hatukuwa pamoja, alikuwa ametumwa kazi Garissa.
Ndio.
So from Garissa akachange tu all of a sudden, ana behave tu kama line ya Airtel, mara sijui nini, story mingi.
Kwani kazi yake ni gani?
Anafanya na kampuni ya Davis and Shirtliff.
Ah.
Oh, kwa hivyo kumaanisha Garissa alikaa for long.
Na alikaa kwa 1 month.
Baada ya kukaa Garissa one month, unasema mambo yake ndo akaanza kubadilika badilika kidogo.
Eh, akaanza tu kuchange, akarudi akiwa amechange password za simu na I used to know his password.
Ah. Ah.
Did you ask?
Sikumuuliza. Alikuwa huko November to December, so alikuja December 15th na after 2 days akabeba mtoto wake wakaenda naye ushago juu venye tulimove in alitoa mtoto wake ushago na mimi nikakuja na wangu, so tukawa tunaishi wote as a family.
Ah. Aliporudi kutoka ushago?
Hakurudi.
Oh, hajarudi na mtoto wake tena.
So tulikaa hiyo December yote, akaniambia 25th nitakuja nyumbani, nitarudi tarehe 1. Tarehe 1 hakurudi.
Aha.
Uh-huh.
Fika tarehe watu wanafungua, nikamuuliza, akaniambia haoni akikuja amesimamishwa kazi.
Aha.
Uh-huh.
So akakaa nyumbani, akaniambia solution yenye iko ni mtoke tu Nairobi juu hatuwezi kaa Nairobi bila kazi.
Okay.
Okay.
So akanitumia fare nikaenda kwao,
So ukaenda kwao kuishi kwa boma lao.
kuishi kwa boma yao.
Alafu?
Sijui what happened, I can't tell, but alikuwa tu job, ni kunificha, alikuwa ananificha.
Ah.
Anaenda tu job. Kwani unaweza simamishwa kazi alafu still kampuni inakutuma mahali kweli?
Maybe kile kitu kinaweza kufanyika, wanaweza kubadilishia mkataba. Maybe ulikuwa katika permanent and pensionable, maybe wakakuleta katika contract. Ama maybe kazi zikitokelezea ndio wanakutuma. Lakini yeye daily alikuwa akienda kazini.
Alikuwa anaenda anakaa huko 2 weeks, anaenda Kisumu anakaa 2 weeks, anaenda Busia anakaa 2 weeks, ikiisha anarudi nyumbani. So April akarudi Nairobi, akaniambia
Eh.
Eh.
anaenda tu kukaa in case aitwe kazi impate akiwa Nairobi.
Kwa hivyo nyumba Nairobi bado ilibakia.
Alikuwa tu anailipia bado.
Okay.
Okay, so akarudi Nairobi April.
So April shule zikifunga hivi akaniambia niende kutembea nyumbani na yeye anaenda kukaa Nairobi na mtoto akampeleka kwa mamake.
Ah. Mtoto wake wako akakwambia uende kwenu nyumbani.
Eh, niambia shule niende kwetu nyumbani nitembelee wazazi.
Naiona hii, alafu
Makosa.
Kufika nyumbani 3 weeks ikaisha, so shule zifungue, akaniambia usirudi, kaa nyumbani 2 months, nitakwambia siku ya kurudi.
alipanga mikakati yake vizuri sana ya kukuregesha kwenu nyumbani, manake nashuku kuna mtu mwingine.
Hayupo. Alipoenda Garissa alipatikana.
Ehe, so uliwahi kurudi kwake tena?
So nikarudi, nilirudi juu after 1 week nikamwambia ungeniambia nibebe essential things zenye naweza tumia juu huku sina vitu.
Ehe.
Akaniambia ati ukichukua vitu mimi utarudi. Nikamwambia hapana, acha nikae nazo, kama utadecide kurudi nitarudi nazo. So akanitumia fare nikarudi. Kutaka kuchukua vitu zangu babake akakataa nisitoke.
O kwao sasa.
So from there sasa shida ilianzia hapo juu yeye hakutaka nikae na parents wake wameinsist mimi.
Ukae kwao.
Eh.
So bado uko kwao?
Hata nilikuja Nairobi like mwezi wa 6 ndo nimekuja huku. Na tena ilikuwa by force, sasa wazazi wake waliforce nikuje. So we are not good actually. Hakuna mtu anaongea na mwingine. He is always on his phone.
So sasa uko nyumba moja na yeye lakini hamuongei.
Hatuongeleshani.
Amekasirika kwa sababu umekuja Nairobi.
Ananiambia hata juzi ndio tumeongea, akiniambia nilikuja Nairobi na kichwa yangu, yeye hako amedecide.
Okay, na watoto wako wapi?
Mtoto wangu nilimwacha kwetu, wake alibaki kwao.
Kwa hivyo Nairobi uko wewe na yeye.
Tuko tu na yeye.
Lakini hamuelewani, na chakula ukipika anakula.
Anakula tu, saa ingine akuli.
Nguo zake
anaenda na nunua yake anakula.
Nguo zake unamshughulikia?
Tuna submit tu as a wife. Sasa yeye
Kubla azaklama inatokea.
Hiyo mwezi wa 6 venikuja nilikuwa na ball. So hata ilitoka.
Oh, ball yake ilitoka.
Pole pole.
Pole. So shida kubwa ni kwamba alikuwa hataki uje Nairobi.
Hataki, na hata sasa ana insist ananiambia nimpe break. Baada anataka break.
Na sasa
anataka urudi ushago.
Niende kwetu kwanza nitulie, ataniita akiwa sawa.
Na sasa Eunice, nakuuliza aje? Wewe ushaona sign zote hizi.
Bana we.
Ushaona vile mtu anavyokuzungusha. Wewe unaona namna gani dadangu Eunice?
Mimi actually I have been wanting me marriage back kwa sababu najua I've been in another marriage na ilikuwa toxic.
Okay.
So nita introduce mtoto kwa wanaume tu tunakutana hivyo tunaachana si.
Usifanye haraka.
Shida Yes.
Eunice, eh? Usiwe na haraka ya kuintroduce mtoto kwa wanaume.
Yes.
Take your time on your own kwanza kabla hujamuintroduce mtoto wako kwa mwanamume yoyote.
Listen my dear. Happiness yako kwanza, eh? Manake when you're happy, you'll be able to take care of your Kid.
child.
Ushaona?
Yes.
Unataka tukusaidie namna gani katika penzi mita?
Hadi nilikuwa nataka tu kujua yeye mwenyewe kuna akili gani.
Oh, so unataka kujua kama ana mtu ama hana mtu? Acha tu deal na yeye.
Hello Gibson.
Yes, ndo huyu.
Mambo vipi bro?
Poa.
Habari ya leo?
Nzuri.
Nasikia uko kazini pale ama vipi? Huu ni Alex Mwakideu.
Yeah.
Gibson, nikuulize.
Yeah.
Nasikia unafanya kazi na Davis and Shirtliff.
Yeah. Niambie.
So tuko na ka small village ketu pale Kitengela.
Aha.
Kawa na habari tulinunua pamoja.
Aha.
Tulikuwa tunataka kuchimba kisima.
Aha.
Borehole unaona inaweza kutucost kama hela ngapi mtu wangu?
Lazima mtu akuje site, afanye site visiting kwanza.
Okay.
Ndo tujue cost how much.
Lakini unaweza kuwa unajua approximately tunachezea kama ngapi?
Sasa unajua huwezi jua, lazima upime kwanza pale mahali unatengeneza ndo ujue ni approximately.
Ah, nimekuelewa Gibson.
Department yake ni gani kwani?
Wewe uko department gani kwani?
Tuko na department mingi. Kwanza nyinyi mmepata aje namba yangu?
Gibson kama Gibson.
Tulikuwa tunaulizia tu nambari pale katika group na kuna mtu akaituma. Kwani una wasiwasi?
Mnaweza kuwa mmeniweka kwa hewani bana. So niwaelekeze ama nipeane namba yenu kwa mtu?
Yes, vile utafanya.
Okay.
Peana namba yetu kwa mtu. Mwambie atupigie. Ni kitu tunahitaji sana haraka haraka, unaelewa eh?
Mimi naweza taka upate kazi, maana nikikusikia naona ni kijana kama sisi.
Yeah.
Maana nikiangalia miaka yako na miaka yangu tu ni the same tu, yani wewe ni kijana barobaro kama Okay, mimi ni mzee lakini mimi ni mzee.
Mwashumbe wewe ni mzee.
Okay.
Huyu Gibson. Asikudanganye, huyu ni mzee.
Okay.
Yeye ameoa. Yeye yuko na watoto Mimi nikikusikia wewe naona ni kijana mdogo hata labda hujaoa.
watatu tena. Ameoa huyu Gibson huyu.
So asikudanganye huyu.
Lakini nakuuliza je Gibson? Kwa mfano hii kazi wewe ipate kupitia kwako, si utakuwa na commission?
Sasa mnatengeneza ofisi za wapi saizi?
Sasa hii niko head office hapa tu nini South B hapa industry area.
Oh, lakini huwa unatembea tembea Kenya nzima. Basi inamaanisha wewe ndugu yangu kama wewe bado ni Gen Z haufai kuoa kabisa.
Kwa nini?
Manake si unajua unasafiri safiri kila saa, utamwacha bibi yako, si wanaume wengine mafisi wamejaa Kenya hii.
Lakini inalingana na mwanadada mwenye umepata. Kama ni ule wa kuhanya tu hata ukiwa pale.
Ukweli. Enyewe.
Hata nini tu. Lakini unajua kizazi cha saa hizi ni ngumu.
Ukweli.
Hata kudhibiti, hata ukiwa usikue.
Na si ndio nakwambia na kuadvise kama kakako mkubwa, maanake mimi ni mkubwa wako, si ndio?
Hiyo ni ukweli.
Ndio nakwambia wewe sasa vile unatembea tembea Kenya nzima kuenda kufanya kazi ya kufungua maofisi, wewe kuoa itakuwa ngumu my brother. Ama ushaoa tayari?
Ndio mipango iko pale.
Ukifika wakati unataka kuoa unatukaribisha na Mwashumbe ni MC mzuri. Mimi mwenyewe nakuja pale na kuwekea sound pale PA system. Tunafunga pingu za maisha, kama ni mahari unatuambia, tunakupatia magari mbili unakwenda nyumbani.
Na tunaitangaza hewani, tunaitangaza hewani maanake ni harusi ya ndugu yetu hii.
Eh.
Wallahi nimefurahia sana kuongea na nyinyi.
Na ukifika nyumbani basi salimia familia.
Ana.
Asante.
Uko na bibi wa kusalimia wewe kweli? Angalia vile anavyocheka. Wewe Gibson.
Ana bibi wa kusalimia huyu.
Niko naye.
Uko nyumba?
Oh, uko naye?
Eh.
Wewe uko na ufala sana, una tu enjoy kumbe uko na bibi na unajifanya huna bibi. Ah, we Gibson bado si mtu mzuri. Kwa hivyo anaitwa mama nani?
Hiyo ni maneno yangu hiyo.
Basi wachana na kusema usiseme mama nani. Yeye mwenyewe anaitwa nani? Janet. Ama Joyce. Anaitwa?
Nyinyi nashuku mko hewani. Mnanichunguza nyinyi.
Tuko hewani aje sasa Gibson?
Salimia wife hewani, acha mambo mengi Gibson. Patie wife salamu hewani. Halo Gibson.
Halo? Halo?
Halo, halo, halo.
Halo? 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 Madam. Madam.
Yes.
Haina mambo mengi dadangu. Rudi nyumbani ukae na mwanao na utafute mtu ambaye atakupenda na mpende mtoto wako na atakutunza na unaanza fresh, and it's never too late to start again. Sawa sawa?
Yes.
He's a very tricky person by the way. Lakini boli iko katika koti yako, it's you to decide.
Okay.
Manake mambo ni matatu mam. La kwanza,
Sipendi.
La pili, la
Tatu.
la tatu,
tatu.
Nachukiwa.
Ndio hivyo tu.
penzi mita.